Thank you Mvumilivi. Sawa sawa. There is a question that I've been asking people and I will ask you today. Magi Ndanu, thank you. Naomba namba ya Apostle. Ndio hiyo inawekwa hapo. Hiyo namba inawekwa hapo na Maria, that is my number. May I tell you something, people of God? May I tell you something? Ask yourself this question. Mbona mtu ambaye anajiita Mkristo, and nazungumza kuhusu Mkristo na sababu. Mkristo ni nani? Mbona Wakristo wanarogwa na wanarogeka? Mbona Wakristo wanaharibiwa maisha na inaharibika? Na yule ambaye anawaharibia maisha ni nani? Ni mtu ambaye hatambui Mungu, ni mshetani, ni mtu wa kuzimu, ni mtu anaabudu hizo maroho, ni mtu wa Illuminati, ni mganga, ni mchawi, ni mtu wa ukoo. Somebody from your family anasema hamtaolewa na hamuolewi. Huyo mtu haendage kanisani, hatambui Mungu, hata anasema hiyo makanisa mnaenda ni ya nini? Mbona aseme hivyo na kile ambacho amekisema kiwe kwako? Have you asked yourself such a question? Amezungumza hayo maneno na inakuwa ni yako, na wewe unamwambia kwamba ulaaniwe, na wewe ndio unaendaga kanisani na halaaniwi. Wewe unasema God forbid, kenye umesema haitafanyika na inafanyika. Kwa nini? Na wewe ni Mkristo. Nilikuambia kwamba mambo ni mara mbili, kuna Mkristo na kuna mwana wa Mungu. And many people in churches are not children of God. There are people of God. They have not been converted. Hawajakuwa converted wawe watoto wa Mungu. Anasema Bible inasema wale waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. We have Christians who are not converted. Hauna roho ya Mungu. You don't have the spirit of Jesus. That is why wakikuroga wanakuroga. Nilikuambia kuenda kanisani means nothing. Kuwa Mkristo na memba wa kanisa fulani, ubatizwe, uwekelewe mikono. Ubatizo, kuwekelewa mikono, hiyo yote ni ibada za dunia. Kama hujui meaning yake. Maana kuna watu wamebatizwa na ni waiwaji. Kuna watu wamebatizwa na ni wauaji. Kuna watu wamebatizwa ni waizi. Kuna watu ni Wakristo na wanaendaga kwa wachawi na waganga. So kuwa Mkristo haimaanishi kwamba wewe ni mwana wa Mungu. And that is why unaona Wakristo wanashindwa vita na upande the other side. So you have to understand that. Are you born again believer or you are a Christian? Because if you are a Christian, you will not inherit the kingdom of God. But if you are born again Christian, you will inherit. Kuna tofauti kubwa sana. Hiyo uweke kwa akili yako. Number two, ujue kuna wokovu. There is salvation and there is deliverance. Kuna wokovu na kuna kukombolewa. Watu wengi wanasemaga wameokoka, lakini ukiangalia, no, I wanted to say kuna Ukristo na kuna ukombozi. Many people are not delivered. Many people are not delivered. Ukitaka kujua hivyo, angalia vile mnaishi kwa ploti. Angalia kuna watu wanawekaka music kubwa sana hapo za nyimbo za Mungu. Unaona watu wa kanisa lao wamekuja kutembea, unasikia wakisema wanaenda kanisani, lakini angalia vile wanafanya. Look at their character. It is not about God. Ni hapa. But they don't have power. I always tell people, shetani anaogopa mtu mmoja tu, one person. This person who has power. What is power? Power. Yesu alisema ya kwamba mkienda, Roho atakapokuja juu yenu atawawezesha. You shall receive power when the Spirit comes upon you. Watu wengi hawana power. They belong to certain churches but they don't have power. Hawana nguvu. The devil is afraid of a person who has power, who has rank in the spirit. Shetani kama wewe ni ovyo katika maisha ya kiroho, basi shetani hana haja na wewe. Lakini atakapopata kwamba ndani yako kuna kapawa, unajielewa kidogo, you have a certain revelation about God, about Jesus, na apate tu na ajue kwamba kuna a percentage kidogo ya nguvu ndani yako na ufunuo wa Kristo ndani yako, I guarantee you the devil will begin to fight you because anajua mahali hiyo power inaenda itamwangusha.
Lakini ukiwa wewe ni mtu wa dini, unakaa kama mtu wa dini, wale Yesu alisema nyinyi ni kaburi ambalo limepakwa chokaa nyeupe, lakini ndani yenu ni maiti. And that is how many people, that is how many churches today are. Watu wamepakwa rangi. Unaona mtu ni mzuri, praise God, I love Jesus, na kushinda kusema rama shandarabo, hey, power, na hakuna nothing. Nothing. Hakuna. Churches are full of noise making without power. Hakuna power. So, and I try to teach you about that. So, number one, ujue maisha ni roho. Weka hiyo kwa akili yako. Kile kinakusumbua hakiko nje, kiko ndani yako. Whatever that is destroying your life, whatever that is blocking you, whatever that is making you stagnated, whatever that is limiting you is not outside, it is in you. Iko ndani ya roho yako. Ile roho iko ndani yako, ndio kuna hiyo spirit. Ukitaka kufaulu, you work on the spirit, because baraka zinakaaga kwa roho na laana zinakaaga kwa roho. Kufaulu kwako kunawekagwa ndani ya container inaitwa spirit. So if you work on that, you are going to be a very powerful person. Wachawi wa kwenyu watakuogopa. Unaweza pata kwamba kuna kamtu fulani kwa kijiji cha kwenyu ama mtu wa familia yenyu hana mali, hana pesa, hana nini, ni kamaskini tu, lakini kako na power. She has the power or he has the power of Jesus. Wengine wote wanakufa, wale matajiri. Ushaiona ka familia watu wengine wote wamekufa wenye mapesa na nini, lakini kuna kamtu kamoja hakaendi chini. Why? Nyinyi mnasemaga ni kamrogi, si kamrogi, kana power. Kana power ya Yesu. There is something in her. There is something in that man. Wengine wote na masomo yao na utajiri wao wote wamekufa barabarani, wamerogwa, wamefanyiwa kila kitu. They are all down. But huyo yupo. Yupo yule, yupo. Maana ndani yake kuna power. Na mtu ambaye ako na spirit of Jesus, nobody can kill anyone who has the spirit of Jesus. That is what people don't understand. I ask people this question, and I'm going to ask you today. Again, maybe you have never heard me ask this question, and maybe you have heard me ask this question, but you have never gotten what ninasemaga. Na kuulizaga hivi, Biblia inasema kitu kimoja. Inasema kwa mapigo ya Kristo sisi tumepona. By the stripes of Jesus we are healed. Tumepona. That is number one. Number two, inasema ya kwamba kifo cha Yesu msalabani kilikuja na ikasemekana kwamba hakuna dhabihu nyingine itakayotolewa ya kuokoa binadamu isipokuwa hiyo. Hakuna kuchinja tena. Sawa sawa. Sasa enda mochari, uone watu wengi wenye wamelazwa huko ni akina nani? Wakristo. Enda hospitali uangalie wale watu wengi ambao wako huko. Watu wengi wenye wako huko hospitali as I'm speaking right now ni akina nani? Wakristo. Why? Why? Because hawa watu ambao hawamtambui Mungu, wanaotambua nguvu zingine zile, wanatambua umuhimu wa ibada. Wakristo hawajui umuhimu wa ibada, na Wakristo hawajui ukweli. Many Christian, I can tell you that as an apostle, because I meet people, a lot of people, and I speak to people. Kwa siku naweza ongea na zaidi ya watu 300 kwa simu. And when you listen to them, you understand that hawajui. Hawajui hata hawajielewi. They don't understand themselves. You understand what I'm saying? So that is what I'm trying to do. To teach you so that you understand. Unapigana na vitu ambavyo zimekusoma. Zinajua kwenyu, zinajua babu yenyu, zinajua the truth about your family. They know the truth about mahali ulitoka. Wanajua ya kwamba babu yenyu aliabudu nyoka, babu yenyu aliabudu sanamu, babu yenyu alikuwa amefuga majini, babu yenyu alikuwa anatembelea waganga Mombasa, Kitui ama wherever he went. And the devil knows that. Sasa wewe umekuja bila kujua. Isaya 51 inasema kwamba wewe unaotafuta kazi, wewe unaotafuta haki, wewe unaotafuta haki, angalia ulitolewa kwa jiwe lipi? Ulitolewa kwa jiwe lipi? Mwamba upi mkatoka nyinyi? Meaning, what is your genesis? Kwa nini Mungu ameondokea familia fulani? Kuna families ziko zinasemaga Bwana asifiwe, tunapenda Mungu, lakini God is not in that family. Kuna Kuna watu ambao huteseka kwa maisha na wako na ukiwasikiliza wana ulimi wa kusema they love God, but madhabahu za mauti, za magonjwa, za kifo zimejaa kwao. Sawa sawa, why? Mpaka unashindwa mama fulani na baba fulani na watoto wa mama fulani, Mama fulani, mbona wako namna hiyo? True apostle. Thank you. Maria. What I can tell you is this. Kuna watu ambao hukaliwa na mapepo. Kuna watu hukaliwa na itikadi. Na nilikuambia kama hutabomoa madhabahu ya itikadi. I don't know what to say that. Itikadi ni za kimila. There are certain belief that your family believes in. If you don't destroy that and separate yourself from that, the spirit that operates in your mila will kill you. Itakuletea the same magonjwa yenye unaonaga, because you have to do separation. Nimeambia watu siku nyingi sana, na unajua ninahubirigi hapa kila siku. Jana naota naokota pesa. Kuokota pesa is a very strange, is a dangerous dream. Hiyo ni kusema ufukara. Before you know it, nothing, utakuwa huna lolote. Mimi ninaambia watu kitu kimoja, na hii injili watu hawapendi. Watu wametorokea injili za prophecy. It's okay, no problem. I come to this what I teach you. Madhabahu ambayo inafanya kazi kwa maisha yako haiwezi ikaondolewa na prophecy. I grant you that 100%. Madhabahu huvunjwa na dhabihu. Wakipeleka mtu kule, wanapelekaga mashtaka yako. They have your file. Wanataka ukufe, wanakonda ufanye nini na nini na nini. Wanaambiwa ni sawa, enda ukuje na kitu fulani, ukuje na umbwa, inaitwa nini, kuku mweusi, ukuje na mbuzi mweusi, na ukuje na fedha kiasi fulani. Hizo ni tambiko. Akienda ako prepared na anaambiwa siku hiyo unapokuja basi usionane kimwili na mtu. Ukijua unakuja kesho, unaambiwa kwa siku 7 usionane kimwili na mtu. Don't have sex. They tell you that. Nimeombea waganga watatu and they have confessed this to me. So I know what I'm talking about. Anaambia mtu ukienda basi ukuje na kitu fulani. Walisema ukienda siku ya kwanza, they don't, hawakuhudumii siku ya kwanza. Mganga yule wa kweli hakuhudumii siku ya kwanza. Ukienda siku ya kwanza anakupa masharti. Anakuwa na anakuhoji, anakuuliza uko hakika unatakaje? Nataka hivi na hivi, nataka afe, nataka ateseke, nataka bla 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 bla. Sawa sawa. Akisha kuona kwamba uko hakika na uko sahihi kwamba hivyo ndivyo unavyotaka, what does he tell? Anakuambia basi masharti ni haya, masharti ni haya. Kwa siku 7 usifanye sex. Huko ni kwa mganga, ni kwa mchawi, ni kwa devil worshipper. Kwa siku 7 usiwe na sex. Number 1, unaambiwa usigombane na mtu. Ingine unaambiwa ulete kuku mweusi, ulete kondoo mweusi na ulete kiasi fulani cha fedha. Alafu mganga anakuambia huku no retreat. Umekanyagisha miguu yako hapa, basi uende ukuje. Usipofanya hivyo utaona kitakachokufuata. Sawa sawa. So huyo mtu ameenda, amewekwa spiritual preparation. Ameenda sasa akiwa ana utayari wa kiroho. Atafanya hayo mambo yote, alafu siku hiyo ataenda nazo. Sasa wewe na wewe ni Mkristo. Umelala kilabu, umelala usherati, umelala kwa mambo yako ya kawaida tu, umerauka kanisani. Mwenye anakuroga siku 7 hajaonana na mtu kimwili, ametoa dhabihu zao za kule kwa ile madhabahu. Wewe uko hapo fire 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 fire, God forbid, God forbid, God forbid. Nani alikwambia utafaulu? I teach people one basic thing, and I want you to I want you to understand. I want you to understand one thing. Sina, I want you to understand one thing. Sacrifice. Sacrifice attracts. Sacrifice attracts spirits. Hivyo ni kusemaje? Wakristo mnapenda mambo za juu juu. Although I thank God kuna waokovu ambao wanajua mambo za nguvu ya dhabihu. I know. May I tell you something, people of God? When you give a sacrifice, akili yako ikilenga mahali fulani, nafanya hivi kwa ajili kwa ufalme wa Mungu, you will attract the spirit of Jesus. When you do it na ile mambo mengine, You will attract the spirit of the other side. Na ndio unaona, because many Christians are very ignorant. That's why munashindagwa. That's why munashindagwa. Wewe unaona mtu anaenda kwa mganga anamaliza siku 7. Amefunikwa huko 7 days. Hakuli, hakunywi, ako huko anaongea akifanyiagwa matambiko, akifanyiagwa matambiko. Unafikiria wewe mwenye unaenda kanisani Jumapili peke yake na mizaha mingi utashinda huyo mtu? Atakuweka chini wewe na familia yenu yote down. That is what you don't know. There is power in sacrifice. But the devil makes sure that you will not give sacrifice. Shetani ana make sure hutapeana sacrifice. Atakupa story zile zinaendelea. Ukiona mwoko mtu anasema ni Mkristo na anaongea kama mtu anaongea kama mtu wa kawaida. Sijui nitakusaidia vipi. Unasikia, mimi siwezi toa sacrifice, siwezi. Huyo hana roho wa Mungu. Unanielewa mtu wa Mungu? Huyo hana, the spirit of Jesus is not in him. Biblia inasema katika Luke 11:21 inasema kwamba yule anayetawanya huyo sio wake, hata kama unalo jina la kwamba mimi nimeokoka. Any person ambaye anakuwa na spirit of division is not of Jesus. Biblia inasema Yesu ni wa kukusanya. Sasa anasema ukiona anayetapanya basi si wa kwangu. Wahubiri wamejaa chuki, watu wa makanisa yamejaa chuki, magawanyiko. Wakristo ndio hawa, ukiangalia kwenye TikTok huwa wana comment upuzi. Nonsense. You are able to know which kind of a person is that. Are we together? So never ignore power of what? Never ignore that life is spiritual, number one. Number two, never ignore the power of sacrifice. Never ignore the power of sacrifice. What is a sacrifice? Sacrifice ni dhabihu. Daudi alisema, wengine wanaulizaga dhabihu iko na kiwango ama ni ya kujitakia? Ina kiwango. Judges chapter 6, Mungu alimwambia Gideon, utoe ng'ombe wa miaka 7, alimpa kiwango. Sacrifice is painful, inakuuma, it has pain. Number 2, unakumbuka siku Mungu alimwambia Ibrahim aende akamtoe mwanae. You remember that? Alimwambia na ukanitolee mtoto mwanao wa pekee, ukanitolee nini? Dhabihu. Walipofika njiani, dhabihu iliongea ambayo it was in the form of Isaac. Ilisema namna gani? Ilisema, Baba, naona tuna kisu, naona tuna moto, lakini dhabihu iko wapi? Kondoo iko wapi? If the sacrifice is not talking to you, it's not a sacrifice. Sacrifice is pain. Huh? Peshi, kweli kabisa, last year nilitoa dhabihu after kukaa sana bila kazi, Mungu alijibu haraka. Thank you Peshi. Dhabihu ina nguvu zake. Dhabihu inaoneshaga Mungu how much you trust him. Wewe unaweka biashara mahali umeweka biashara, kuna wakora ambao wamelala, wameenda. Wewe unajua kuna watu wanafanyaga biashara na wameonana kimwili na wachawi, so dunga yao iliwekwa ndani yao. Do you know that? Mwanamume alilala, Wewe hujui, unajua kuna wachawi hawa ama kuna waganga mpaka mashoga. Anaenda analala mwanaume mwenzake, anaweka hilo dunga ndani yake. Kuna wanawake wamelalwa. Mimi nimeongea na wanawake zaidi ya 10 ambao mtu alifanya mapenzi na mganga. Wengine mpaka wamezaa. Sasa wewe nikikuambia maneno haya unaona sijui kile ninajua. There is power of that. Kuna nguvu hiyo ya dhabihu. Kuna nguvu ya dhabihu. Sasa wewe utaishi hapo. Alafu watu people ati mamake 3 nimetoa. Wewe unatoa kwa watu fake. Ukiona umeenda umefanyiwa ibada na mchungaji na dhabihu ijaenda through, ni fake. You went to uliona mtu tu anaropokwa anasema mambo za dhabihu. Angalia account yangu hii. Angalia this account, uone testimony za watu. Uone testimony za watu wakisema nilitoa dhabihu ukavunja madhabahu. Angalia, go through my account, you see the testimonies and you can even call those people. You can call them, uwaulize. Huwezi enda kwa mtu wa Mungu mwenye roho wa Mungu akuvunjie madhabahu ati iwe hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Nothing like that. Hakuna kitu kama hicho. There is power. Kuna nguvu. Kuna nguvu. Ni vile watu hawajui hiyo. Number 2, kuna season za maisha. Kuna season unaweza simama juu uanguke chini, ushindwe. What is going on? Maureen Dinox. Sio kila pastor ni wa ukweli, waongo ni wengi. Na kwanza TikTok ina wengi sana. A lot of them. True, kuna nguvu sana. I'm telling you. Unajua ibada hizo zinakuwaga ni kwamba umetangaza vita na shetani, umetangaza vita na kimila, umetangaza vita na wachawi na manight runners na watu ambao hawakutakii maisha mazuri. Mimi nimeona watu wako US na wanateseka. I have seen them. They call me every day. Simalizagi siku kama simalizagi wiki kama sijapigiwa na watu wawili watatu wako UK, US, Germany, hizo nchi za wazungu wazungu zenye mnafikiria watu waze wateseka. Watu wanapitia mambo mazito sana huko. Watu wanakoniwa. Watu wanakoniwa mpaka pesa. Uko UK, uko UK na unakoniwa huko. No? Ukiota unapewa pesa na mtu amefariki, a dangerous dream. Hiyo pesa unaona amekupatia ni spirit of death. Sasa nataka kuzungumza na wewe mambo haya matatu. Mangapi? Nataka kuzungumza na wewe hii roho. Number 1, nataka kuzungumza kuhusu roho ya kufinyiliwa. Roho ya kufinyiliwa, the spirit of oppression. Roho ya kufinyiliwa ni hii. Kuna watu uko na roho ya kufinyiliwa, kufinyiliwa kimaisha. Ukipata biashara haikusaidii, ukipata ndoa haikusaidii, ukiajiriwa kazi haikusaidii, afya haikusaidii. Everything you are doing, you are doing it, unaifanya vizuri sana, lakini haikusaidii. Na wanangoja ufanye, ukishamaliza ukigojea matunda yake mazuri unagongwa. More grace, sir. Thank you, Mr. Charles. How have you been? Unaona? Unagongwa. They put you. Yani your opinion does not count. And you have the best opinion. You have the best business idea. But haikusaidii. Kuna kiwango nafikanga na running nyuma. Ha? Sijaelewa. Niandikie tena ndio nikuweze kukuelewa. Unaona? Roho yako ukiwa na spirit of oppression. When you have the spirit of oppression, you don't succeed. Unaweza ukaweka biashara kubwa sana, lakini hiyo biashara haitakusaidia. Utaajiri waizi. Wasichana wenye utajiri hapo, utaweka M-Pesa, they collaborate with waizi wa M-Pesa. They come and steal you. They steal from you. Wewe unasema oh, waliniibia nini nini. Ni roho ya kufinyiliwa iko ndani yako.
Roho ya kufinyiliwa. Utaajiri watu hapo kwa kazi yako, they are stealing from you. Wengine utaajiri watu ambao wako na roho ya kufinyiliwa. Na by the way, let me tell you something. Kuna kitu hamjuagi na nitawaambia. Me, I speak about altars and the spirit. Nazungumzaga hizo vitu. Unanielewa mtu wa Mungu? Nataka kukuambia hivi. Advocate, thank you, thank you. Advocate Tess, thank you. I'm looking forward siku mtu atani gift na ile inaitagwa nini? Ile lion. I'm looking forward to that. Nione watu wanatoaga lion kwa mambo za dunia, lakini ya Mungu hawatakagi. I'm looking forward to see someone mwenye atatuma lion igurume nisikie venye inagurumaga. Thank you Mr. Charles. So, wacha nisome message ya huyu sister. Mama K3, kuna kiwango huwa nafika narudishwa nyuma. Exactly. Sasa wewe uko na spirit of limitation. You have the spirit of limitation. Thank you sir Charles. Ukiwa na roho ya oppression, uta attract marafiki zako wako na roho kama hiyo. Ukiwa na roho ya oppression, ya kufinyiliwa, utakuwa na utaajiri kazi watu ambao wako na the same spirit. So your company will not grow. Na unaona uto tusichana, uto tuvulana tunakuja mapema tunafanya kazi kama vizuri. Munagoja customer, they can't come because you have the spirit. Ile kazi, ile roho mko nayo nyote ni moja. Roho ya kufinyiliwa. Biblia inasema Mungu akatazama Waisraeli, akaona vile wamefinyiliwa, akawatumia Musa. Ni mpaka ukutane na mtu, na nilikuambia ndio utoke kwa utumwa. Wacha hivyo mnajifanyaga, hata hivyo mnakataaga, lazima utatoa dhabihu. There must, for you to succeed, lazima utatoa dhabihu. Hii nakwambia ukweli. Waisraeli wamefinywa, wamefinywa na Farao, wamefinywa, wamefinywa, wakamlilia Mungu, Mungu akasikia kilio, akawatumia Musa. Musa alipokuja alijaribu kuambia nani Farao, achilia hawa watu watoke, anawaambia haya tokeni. Wanaenda anageuza, anageuza, anageuza. Lakini siku moja Mungu akamwambia namna gani? Alimwambia namna gani? Alimwambia now, now. Sasa Farao atajua mimi ndiye. Akawaambia ndio mtoke hapa, kuna masharti. Akawaambia mjiprepare, prepare yourself, sasa mtatoka kwa utumwa. Akasema kwamba atafanya nini? Ataua mtu wake, the firstborn wa kila kitu, mnyama mpaka wa Farao. No problem. That was not even the case. Lakini akawaambia kitu kimoja. Akawaambia masharti haya lazima yafuatwe. Mutafute mwanakondoo ambaye ananyonya, mumuchinje kwa kila kabila, na mkishamaliza na mtafute mboga ambazo ni kali, bitter roots, muzichanganye na huyo mbuzi ama huyo kondoo ambao mtachinja. Hakuambia watoe mbuzi, kondoo. Kondoo ndio inafanyaga ibada. Kaambia mchinje kondoo, mwana kondoo, na mumutoe ngozi peke yake, lakini nyama za ndani msitoe. Murudi on top of that, muende mchukue kitu bitter herbs. Sorry, thank you for correcting me. But muende mchukue zile mboga ambazo ni kali, mchanganye na damu yake mupake kwa milango. What is that, my brother, my sister? Sacrifice. Sacrifice inatoaga watu kwa utumwa. Watu waliingishwa kwa damu, wanatoleagwa kwa sacrifice. Angalia mtu yeyote mwenye mahali fulani, look at somebody somewhere, mtu ambaye alifanyia duka yake ibada. Angalia mtu ambaye kabla hajaweka duka alipanga akaona duka hii inatumia 300,000 na hii na hii yote, hizi zote ni 400,000. Akaingia kabla hata hajafungua akaitolea dhabihu. Angalia hiyo duka mahali ilipo, hamuwezi mkamshinda. You cannot defeat that person. You can't. Hamuwezi. Nyinyi mnafungua maduka na maneno. The Father, in the name of Jesus, I sanctify this business, my friend. Kuna mtu ametolea muokovu, muokovu ameitolea biashara yake Mungu. Inaitwa Luka 6:38 inasema pandacho mtu atavuna.
Na Mungu hadanganyi. God is not a liar, is not a man that he may lie. Sasa ndugu yako hapo jirani is a born again. Ameenda ametoa dhabihu ameangalia biashara yake yote yote, akaona hii biashara itafika 500,000, akaitolea ka 50 ama ka 60. Sasa wewe umekuja na mdomo, Bwana asifiwe. Naita makastoma. My friend, utaita mpaka mama yako. Nobody will come. Dhabihu huzungumza on behalf of someone. Dhabihu huonesha Mungu kwamba you trust him. Pasa, dhabihu ya shamba inafaa iwe ngapi? Regina, unaangalia ulinunua shamba pesa ngapi? How much did you buy your land? Nilinunua 500,000. Fungu la kumi la 500,000 ni ngapi? Ni 50. Sawa sawa? Hiyo 50 unaiongeza, you top up with 7,000 or 10. Ndiyo itike dhabihu, maana kuna namba za dhabihu. Sawa sawa? Kama ulinunua 1 million hiyo shamba ama ploti, utoe 1 million, fungu lake ni 100, urudi uiongeze 10 or 7. Are we together? Kazi nayo the same, unaangalia unaweka kazi ya pesa ngapi. Naweka kazi, biashara yenye nataka kuweka ni ya 100,000. Fungu la kumi la 100,000 ni ngapi? It is 10,000. You add 7 or 10 on top of that, ndio itike dhabihu. Unajua mpaka ndoa zinafanyiagwa ibada. Zile ndoa nyingi zinaishi na amani na ziko na Mungu ndani, zilifanyiwa ibada. We unaenda kuolewa kwenyu kuna madhabahu ya kutotunza ndoa. Kwa ule jamaa naye hakuna madhabahu ya kutunza ndoa. Mumeshikana watu wawili ambao spiritually hamuna ndoa. Nilikwambia kuzaa na mwanaume, kuzaa na mwanamke, eh? Kuzaa na mwanamke ama na mwanamume does not mean that uko na marriage. Kufanya harusi kanisani hizo ni za wazungu. Are we together? Hizo ni hizo nini? From 12, mvumilivu 12, number 12 ndio inakuwaga ya familia. Namba 12 inakuwaga ya familia. Kuna watu wamefanya harusi lakini hawana ndoa. Kuna watu hawajafanya harusi lakini wako na ndoa. Sijui kama umeshika hiyo kitu. Kuna watu wamefanya harusi lakini hawana ndoa, na kuna watu hawajafanya harusi wako na ndoa. Watu wengi wanafikiriaga kufanya harusi kanisani ni nini? Ndio ndoa. Uongo. Na ndio unaona hazikaagi. Uko na certificate tu kwa mfuko ati mimi wa fulani, lakini kiroho you don't belong to him or her. Huh? Mvumilivu will call you tomorrow by God's grace. No problem, you're welcome. Unaona? Wanawake wale mko hapa na mko na ndoa ama mnapanga kuolewa ama mko kwa ndoa ama wanaume. Saa hii unaona ndoa yako imesimama ama unaona kuna vile unaona there is a something, kuna ka pattern fulani. Saa hii ndio wakati wako wa kufanya ibada, maana if you don't do it utawachwa, utawachwa. Deno Pastor, mtu akipata kikombe imezikwa kwa gate, what is the meaning? Mambo ni mawili, inaweza kuwa imezikwa na watoto ama whatever. Watoto wakicheza wanafanyaga hizo vituko, they can do it, they can do it. So that one means nothing. Lakini ile ukiona kikombe imepandwa kwa geti ya kwenyu, ni kusema kwamba nyinyi you are being monitored, munakunyiwa, you are under the mercies of a certain the person who did that. Na mimi ile kuhubiri kule nimehubiri kidogo, hata kama sijahubiri miaka mingi, lakini ile nimeingiana na watu katika huduma hii, kile ambacho nimejifunza kitu kimoja, na wala watu wanakufaga kama, yani, allow me to say this, wacha nisitumie umbwa, let me use the word kuku. Kama kuna watu wanakufaga kama kuku bila maana, Mlikuwa na yeye asubuhi, unasikia amekufa. Ni Wakristo. Pendo, niwekee namba yangu hapo. Put my number there. Wale watu wanakufaga, wanagonjekaga magonjwa ingine, unashindwa huyu. Hata yeye mwenyewe anakaa anajiuliza, hii nilitoa wapi? Mlimo darutire ku, nilitoa wapi hii kitu? Ni Wakristo. Christians are jokers. I can tell you for free. If your pastor does not tell you that, me I can tell you. Nimemeet una meeting. If you want to know Christians are jokers, look at what they do on social media. That is who they are. That is who they are. Hii TikTok kwanza imekuja ime expose characteristic of different people who call themselves Christian. Wakristo wenye tuko na wao siku ya leo hawana adabu. They have hawana adabu, hawana mipaka. They can tell you anything. Number two, hawana kitu kinaitwa nini? Hawana fear. They don't have the fear of the Lord. Unakosea kaka. Nitakwambia ukweli. Kama huna adabu, mimi naongeaga ukweli. Pendo, nataka kukuweka admin. Na nimeput huko admin. Ukiona mtu anapost ujinga, ai, what am I doing? Sawa sawa. Sasa ni Pendo, nimekuweka admin. Ukiao you can so weka hizo namba zangu, continue putting them. Ukiona mtu ameongea upuzi, una mute alafu una block. I'm saying this. Kwa zile siku nimekaa hivi mambo za kuhubiri, kama kuna watu hawana mipaka, they can tell you anything. They can do anything. Kuna probability ya someone monitoring our family agree with you. Nimechukua number, I will call you. Sawa sawa. Yeah. Thank you. Hi, very true. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe mrembo, uko aje? Kuna watu wanakubaliana na mimi kile nasema. Kama kuna watu ambao hawana upendo, they don't have love. Hawana upendo ni Wakristo. Mkristo unaweza kuwa uko na njaa, si wote, some and the majority of them. Unaweza kuwa uko hapo tu, you are there but unahitaji nini? Unahitaji chakula, hawezi kukusaidia. Huyu Mkristo mnashinda naye mkizungumza na ako na 200, mnaweza mkakunywa chai mahali na hawezi akakwambia tukunywe, na anajua hali zako. Mkristo ndio atakujaji kabla hajakusikiliza. Dunia ikikujaji na yeye ako hapo anakujaji pia. Anakujaji pia. They judge you. Umeambiwa mambo ya mtu. Thank you, I have heard that. Ndio maana tuko na masikio mawili. Nimekusikia wewe sasa, ili sikio lingine hasa nisikie kutoka kwa huyu ulioniambie. Then I make a conclusion. But the people we have today, they judge you before hata hajakusikia, hata wengine hakujui. Yeah? Niliona video yangu ingine hapa, clip yangu ingine hapa hivi, wakati nilikuwa natukanwa na mtu mwingine hapo, na anasimama ananitukana, Na anadanganyana live. Mimi kama kuna mtu ni vile niliamua kunyamaza. Me if I wanted to talk, I could have talked because hiyo familia yao tayari kuna mama yao alininyagana 100,000. So many things. But unaona watu badala wasimame na mtu wa kweli wanasimama na mrongo. You understand what I'm saying? But what do you do? Unaiacha because time will always tell. Mtu wa kweli, Mungu hawezi acha mtu wake wa kweli. Unanielewa? So let's come back to what I'm teaching because I don't want to, sitaki tukae sana. Ninazungumza kuhusu roho ya kufinyiliwa. Roho ya kufinyiliwa, unafinyiliwa kwa ndoa, kwa watoto, kwa harusi, kwa kazi, kwa kila kitu. Kila ukijaribu kupanda, mama 3 huko ama ulienda, Mungu anakutetea kabisa kabisa. There are so many people, kuna watu hata walikuja kanisani wakasema no. Wengine wakakuja kunisikiliza hapa wakasema I think sasa wakajua ukweli because you can know the truth. And when you talk the truth, people don't like you. Because si watu wengi wana ukweli wa Mungu ndani yao. Many people don't have the truth of God. Huh? Huh? I was one of them. Yeah. Pendo. Pendo alikuja hata church Sunday. I prayed for her and she was delivered. Na unaona saa hii ako hapa. She was delivered. By the way, mtu mwenye anataka kuongea na mtu mwenye anataka kujua kuhusu nguvu za Mungu, unaweza kuongea na Pendo. You can talk to Pendo. You understand? You can talk to Pendo. Ukiongea na Pendo atakuambia kila kitu. Atakuambia kila kitu. Roho ya pili ambayo watu wengi wako nayo ni roho ya kuonewa. Kuonewa, mpendwa. Guy, unaonewa. Unaonewa kibiashara, unaonewa kimapenzi, unaonewa kule umeajiriwa kazi, familia yenu itaki kukuona, hata hakuna kitu umewafanyia. Kwanza wewe ndio unajaribu kuwasaidia na unaona wanakuonea. They only value you when you give them something. Na sasa wacha nikuambie, utapitia mambo mazima mpaka unakaa mahali unajiuliza, what's going on with my life? Rosemary, unakaa tu mahali tu, unakaa tu, hata unaamua sasa, okay, hamunitaki basi wacha nikae tena. Usipo waenda kuwatafuta tena, wanasema una maringo. Too high, ukweli kabisa. I'm telling you. Unajaribu kusaidia familia yenu lakini wanakuonea, they talk against you. Ushajikuta kwa scenario whereby your mother, your brothers, your sisters unapata wanaweka kakikao chako na hujakosea, hujakosea Muthoni, lakini wanakuonea tu. Bwana yako anakuonea, unashindwa, what have I done? Hata unamketisha unamuuliza, baba nani, what have I done to you? Bwana unanifanyaga hivi na hivi na hivi na hivi. Anakuambia wewe usiniletee bla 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 bla. Yaani unaishi kuonewa. Ni makosa sana. Unaonewa. Kwingine unaonewa mpaka na watoto wako. You are fighting for your children. Everything that you are doing is because of your children. Alafu unaona watoto wako hata wanakuonea tu. They don't appreciate you. Wanakuonea tu. Roho ingine ambayo watu wengi wanapitia ni ya kupokonywa. Unasikiaga kupokonywa? Kupokonywa. Unalipa kanyumba hapo, unapokonywa. Unalipia bidhaa fulani hapo hivyo na ni legit, unapokonywa. No? Peter Kariuki wa Mutai. Yes, it is when you are being uplifted by God to another level. I'm telling you. Biblia inasema hivi, Mungu akaambia Joshua, akamwambia msiwaue Waamaleki wote, muache baadhi yao huku.
Sasa hiyo ni baada ya Musa kufa. Akamwambia hawa ambayo Maamaleki mtawacha ndio watoto hawa wa Waisraeli waliozaliwa kwenye jangwa watajifunza vita na wao. You get that point? Kuna shida ambazo Mungu huachilia uonewe, uonewe, uonewe ndio ujue ya kwamba na utengwe. Some rejection have the fingerprints of God. God want people to reject you so that you trust upon him alone. Unanielewa mtu wa Mungu? Unajikuta sasa wewe ni wewe tu sasa. Familia yenu wale matajiri hawataki kukuona. Watu wengine mlilelewa na wao pamoja, masista zako, makazini zako, bla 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 bla, hawataki kukuona. Yani you feel so much isolated. Kwa sababu gani? Kuna Mungu ambaye ameachilia hiyo scenario, because God want to teach you that you can rely with him alone, yeye peke yake. Anasema katika Yeremia 8, alaaniwe mtu anayemtumainia mwanadamu. Sasa wewe utawezaje kutumainia Mungu ikiwa unamwamini anti yako yule tajiri, ikiwa uko na anko yako yule tajiri anayekupenda, you are wewe ni favorite wake? You cannot trust God. Sasa Mungu analeta mpaka, hata wao hawajui kama wanakuchukia. They don't know. But they just feel they don't want you. Then when God is done with you, wakati Mungu amemaliza, amekupika ukapikika, now God anakupaka new grace. Anakupatia new grace. Akikupatia new grace, now anaondoa ule ukuta. What do they do? Now they come running to you. They want you around them now, because now you have something. Mungu amekuachilia sasa. Mungu amekuachilia na upako. Mungu amekuachilia na neema. Na spirit yako imekuwa trained kama ya jeshi, ya kwamba you rely on God alone. Sawa sawa. Na kuna kuonewa. Kuna kuonewa kwa shetani. Waisraeli walionewa. Waisraeli walionewa mpaka Mungu alipoingilia kati. Kuna rejection zisizo za Mungu. Unachukiwa hata hujakosea mtu. Wewe ushawahi wekelewa jambo, unaambiwa ulikuwa mahali fulani na wanatoa evidence. Wanasema tulikuwa na yeye. Wewe tulikuwa na yeye. Mtu anapeana story anasema tulikuwa na yeye jana bla bla bla, akasema ama alinipigia simu, na ukweli ni kwamba haujaongea na huyo mtu. Hata huku hapo anasema, lakini they believe that person over you. Ushawahi omba msamaha kwa jambo ambalo hujafanya? Maana kuonewa kuko ndani yako. You just say okay, iwe nilikuwepo ama sikuwa, I am sorry, because you want peace. Are we together? Roho hiyo ingine ni ya kupokonywa. Unapokonywa ngai, unapokonywa roho ya maombi, unapokonywa roho ya kufast, unapokonywa roho ya kuenda kanisa, unapokonywa roho ya kuenda kazini, unapokonywa ndoa, unapokonywa relationship, unapokonywa kuenda nje ya nchi. You are supposed to travel outside, but unapokonywa neema hiyo ya kuenda. Unaweka biashara, unapokonywa. Mnawekania na kazi ama na mtu biashara fulani, mnatoa pesa fulani karo, unapokonywa. Alafu unanyimwa nguvu ya kujitetea, unasema iende, na kila kitu unachofanya unapokonyagwa tu. Mrembo, very true apostle. Unapokonywa tu na unanyimwa. Sasa hiyo ni ya kuzimu. Hiyo ni watu wameketi. Unapokonywa mpaka amani. Mimi napigiagwa simu na watu. Mimi kuna simu napigiagwa na watu mpaka nauliza Mungu, umekubali nisikie hiyo ya nini? Because mtu anakuacha na huzuni. You begin now to pity for that person. Mtu anakuambia mimi I have money. Niko na pesa. There is a lady who called me akaniambia, Apostle, mimi niko na pesa, niko na magari mawili, niko na zingine tatu za Uber, sina mtoto. I have my own mansion. Niko mimi sikai kwa mtu na sikai kwetu, nakaa kwangu. Akaniambia kuna nyumba Kahawa West. Lakini akaniambia kila mwanaume ninayepatana na yeye anakujaga ananipokonya, ananikula pesa.
Ananikula pesa tu. Ananiambia kuna mwingine tumekaa na yeye 4 years, nilijenga mpaka kwao. Mama yao they were very poor. Nikasomesha ndugu yake. Nikaenda nilipotembea kwao nikaona vile wanakaa, tukajenga nyumba huko 3 bedroom. Niko na nyumba zangu za kukodisha Kahawa West. Watu kuna wakati anaenda watu wanamjua, anaenda anaitisha rent. Alafu anaenda kutumia hiyo pesa na malaya na huko. Nikimuuliza amenipiga, ananipiga. Sasa huyo ni kuulize hiyo ni nini? Kupokonywa maisha, kupokonywa nyota. Ukipokonywa nyota umepokonywa kila kitu. Aliniambia nimeanza kulewa, ninalewa ndio niwache nini, lakini imefika mahali nimewacha. Akaniambia I came across your teachings. Nikakusikiliza, nikakusikiliza, nikajua nikupigie simu. Kupokonywa. You have money but you are not excelling. You have money but you don't have the favor of God upon your life. Kuna rafiki yangu jana amenipigia simu kutoka US, sijui kama ako hapa. Aliniambia mimi huko Kenya nimeibiwa milioni 5, huku US nimeibiwa zaidi ya milioni 5, na vile ninaibiwa hata you can't imagine. Namuuliza how? Ananiambia kuna deal zinatokea, unaziona ni kweli, unajaza, unataka mnunue kitu fulani msupply, kumbe ni uo. Ukisupply ni hivyo, ukinunua hizo vitu ukienda kusupply kule ulikuwa unafikiria unaenda kupata, hakuna, na ushatumia pesa, na hiyo ni kitu huwezi tumia kitu ingine, milioni zako zinapotea namna hiyo. Nimenunua mashamba huko Nairobi, najaribu kujenga nashindwa. Spirit, nikiwaambia mvunje madhabahu hamusikii. Nikikwambia utafute dhabihu uvunje madhabahu, wewe unaanza kujenga kabla hujavunja madhabahu. Nani alikwambia utakaa kwa hiyo boma na amani? Wewe umenunua ploti hapo, umekaa hapo, unafikiria umemaliza maneno. Nilikuambia kitu kimoja na mnisikilize wale mmenunua maploti. Kama umenunua ploti hapa niandikie. Niandikie yes, nitajua vile umesema. Kama umenunua ploti niandikie hapa ama shamba. Na kama umejenga. Kama umenunua ploti andika ploti. Kama umeanza kujenga andika kujenga. Nitajua vile nitakwambia. Thank you favored one. Let me tell you something, people of God. Life is spiritual. A day will come hutanipata hii TikTok. A day will come utanipigia simu, pengine itaingia ama hatutapatana. Kuna season ya jambo. Regina, kuna season ya jambo. Let me tell you something. Win Oman favored plot sijajenga. Number 1. Wewe hata ni mzuri hujajenga. Let me tell you something, people of God. Sijui nitawaambia namna gani. Biblia inasema Mungu ni roho, nataka kununua. Sawa sawa. Maisha ni roho, plot. Shamba haikuagi ama ardhi. Let me use the word ardhi. Ardhi haikuagi ya huyo mwenye amekuuzia. Kuna makampuni zinaenda huku Ukambani, zinaenda Ubaluyani, zinaenda Ukikuyu, zinaenda Malindi, zinaenda kila mahali Kenya, zinanunua ploti ama mashamba, inakatakata, inaanza kuuzia watu. Very good, very genuine business. Wako na title deed, wako na kila kitu. Ni sawa sawa. Now there is one thing that I want to tell you. Ardhi inakuwa ya mwenye hiyo shamba, the first owner of that ardhi kabla haijakatakatwa. Ndio unaonaga kwa title deed inaandikwa first owner, second, kuna inafuatagwa. Utaona ile namba utapewa wewe. Kuna namba utapewa ambayo sasa itakanso ya yule mwenye alikuwa nayo, na hiyo huyo nayo itakanso mwenye ilikuwa nayo. There is that formula. You understand that? Now ardhi inakuwaga ya mwenyewe, the first owner, mwenye alipokea hiyo title deed ya kwanza, mwenye hiyo ardhi, hata kama mwenye aligawa hiyo ni ya nani? Ni ya huyu, inakuwaga ya huyo, huyo ndio mwenyewe.
Nazungumza mambo za kiroho. Huyo ndio mwenye hiyo ardhi, number one. Sasa watu wengi mko na title deed, but you are not the, spiritually you are not the owner. Ndiposa unapataka watu ukinunua ardhi wanaweza wakakunyamazia kidogo. Kuna kitu kinaitwa territorial demons, the demons of the family. Umenielewa mtu wa Mungu? Sasa huyu mwenye huyu, wewe wakati ule utapata cheti, umepata cheti cha ardhi, it's okay, kisheria ni yako, lakini kwa ulimwengu wa roho sio yako, ni ya huyo. Mizimu yake, mizimu yake, mizimu. Kuna maardhi imezikwa watu, sijui kama unajua hivyo. Kuna ardhi hawasemagi, kulikuwa na kaburi wakatandaza, wakauza, maana hawataki kukumbuka hizo memories. Now you come, you buy that plot. Mizimu ya hizo makaburi, iwe ni kaburi moja ama ni kaburi mbili, mizimu hiyo ndio inatamalaki, ndio inamiliki hiyo ardhi. Na ndiposa utapata, unaweza ukanunua plot mahali mtoto akakufa, ama ukadevelop a certain health complication, ama kazi ikaisha. Ulikuwa na mchumba mwachane, maisha yako yalikuwa mazuri kabla ununue hiyo, ulikuwa unapata maisha yako financially you are okay, lakini baada ya kununua ardhi unapata kimeumana. Na kama bado uko na pesa, hizo pesa hazisaidiki, haziwekeki tena za kuweza kujenga, na zile zitawekeka za kujenga, basi watakungoja kitambo ujenge, you take long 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 time. Na kuna zingine utajenga unagonjeka, zingine unajenga unaibiwa. The fundis and the people that are working for you, they become thieves. They steal from you. Are we together? They steal from you. Wanakuibia wewe. The project takes longer than expected. Na wengine kuna watu wanamalizaga, mtu anakufa, kama si mtoto ni mama yake, ama anaachwa na bwana au na mke. Something strange happens. Why? Because the demons, you have not separated your land from the spiritual owners. Wewe hujaenda wale, sijui kama unajua, Ubaluyani iko, Ukambani iko na Coast iko, hata Ukikuyuni iko. Wewe hujaona mtu shamba ni lako na unakatazwa kujenga, unakatazwa kabisa. Title deed inasema wewe, na unaambiwa ndugwaka guko, utajenga hapa wewe, utajenga. Your brothers wanaambiwa na baba yako ama babu yako, unaona hapa hapa ni mahali ya fulani fulani, ni pale, wewe ni hii, wewe ni hii, ni sawa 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 sawa. And your brothers or your people make sure your uncles, wazee hao wanasema hutajenga, hauwezi jenga. Karo Mbinya, very good. Hutajenga. Unafikiria ni hawa wako na shida? Si hao. Wewe hujaona watu wanauana juu ya shamba? Hujaona watu wanauana juu ya shamba, alafu wewe ukuje ununue hiyo plot na kuna damu, kuna uhai wa mtu hapo. Kuna mtu alifungwa jela juu ya hiyo. Wewe umekuja, kesi iliisha, ndio wakashindikana, mkashinda, lakini kuna mtu alidhulumiwa. Then you come, you buy that land. Wewe hata hujui hiyo, lakini the spirit will follow you. Mizimu hiyo itakufuata. You understand what I'm trying to tell you? So you must be very, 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 very wise. Siku ile mtaelewa mambo za roho, mtafaulu. Afadhali ukose pesa, lakini uwe you are spiritually powerful. Because the spirit you have will attract money. Sasa wewe uko na pesa but you don't have spirit. The spirit will kill you. Maroho itakuua tu. Kuna watu especially wanawake, wewe umenunua ploti mahali, wanaume wa kwenyu wanakuangalia hivi wanashindwa, alifaulu vipi huyu akatushinda? Ukumbuke familia wengi wanaishigi wapi? Kwa ploti za nini? Za urithi. Baba yako alipatiwa na babu yako.
Naye baba yako amepatia ndugu yako. Ndugu yako naye akikufa ataachia mtoto wake, anajenga hapo. Sasa wewe ni mwanamke, umevunja hiyo mipaka, umeenda umenunua shamba, umenunua shamba ama ploti, umenunua nyumba. Nani alikuambia mizimu ya kwenyu haitakuja? Ita join forces na hii huko kwenye umeenda. Ndio unaonaga Nairobi ama hiyo town ya kwenyu kuna maploti unaona zimewekwa fence, zingine ni msitu, zina wenyewe, lakini mizimu haiwezi ikawakubali wakafanya jambo. Sasa unatoa dhabihu. Kama ulinunua ploti ukainunua 400,000, unaangalia 400,000 ni pesa ngapi? Fungu lake ni ngapi? 40,000. Then you add 10 ndio itike dhabihu. Wewe unaanza kuweka jiwe, unaanza kuchimba choo ati kwa ploti na uja tenganisha hiyo plot. Hiyo ploti sio yako. Physically ni yako, kisheria ni yako, spiritually ni yako, si yako. Afadhali iwe yako spiritually kuliko iwe yako physically. Title deed means nothing. If spiritual si yako, you will not, utajenga. Na ukijenga, wewe hujaona watu wanaambia si mtu akikanyigisha mguu wako hapo utakufa. Wewe na kichwa chako unaenda unaweka, people die. I have those cases. People listen, by the way, kuna watu unisikiliza wananipigia simu. Very senior people, very senior people, they call me. They tell me, Apostle, I have never heard what you have said, but what you have said is exactly what is happening in our life. Kulisemekana mtu asifanye nini? Kulisemekana mtu asikanyage hiyo ardhi. Na kila anayekanyaga anakufa. Kila anayekanyaga anakufa. Kila anayekanyaga anakufa. Do you know why? Kwa sababu madhabahu hiyo inakataa. Sasa wewe utakuwaga na title deed unaringa nayo hivi. Nilikwambia hata ukinunua gari ifanyie ibada, la sivyo itakuua. Kama haitakuua itakupeleka kwa kesi, itagonga mtu hapo, utafuatwa. Kama si hivyo ni kuharibika haribika, kuharibika haribika, kuharibika haribika, because wewe ndio wa kwanza kununua. Ukumbuke kuna hizi gari tunanunuaga hizi. Hiyo gari ilikuwa na mtu, iliua mtu, iligonga mtu, ilikuwa na kesi, ilifanya. Spirit inafuataga the property. You understand what I'm saying? I wish kwa kila life napata mtu mmoja anasikia Kenya ninasema, anabadilika. Ni makosa sana na ni jambo la huzuni sana ukanisikiliza na baadaye aki ukamalizwa tu na hayo mapepo, ukamalizwa na ushirikina. Very true, Apostle. Wewe hujaona familia walikuwepo, walikuwa na mali, saa hii today ni masikini. They had money, they had buildings, they have cars. Walikuwa na hizo manyumba, walikuwa na magari. Today they have nothing. They have nothing. Kwingine unaenda kwa boma unapata magari yao yote yamewekelewa juu ya mawe. Nyumba zao zenye walikuwa nazo unaona tu, you are able to tell haya ni maongofu. Unaona tu this is desolate. Inakuambia hawa kulikuwa na pesa hapa. Lakini nini? Maana walikaa kwa pesa na zikawadanganya ya kwamba hawafai kufanya madhabahu. Sasa inakujaga one by one, one by one, inaua, inaweka mwingine cancer, inaweka mwingine kidney, inaweka mwingine heart failure, mwingine anakuwa kiwete, mwingine anawekwa kesi. Pesa yote sasa inaanza kuondoka mikononi mwao, inaenda. Before you know it, well, they are dying one by one. Hiyo familia inabaki bure, na wale wanabaki watu ambao hawana mbele wala nyuma. Your message, I wish they could be recorded and be saved for future generation. Oh, nataka tu Mungu anisaidie. I want to buy a camera because I want to praise God reality. I want to buy a camera